In our subsequent bulletins right here on KTN. Now, the family of Margaret Nduta is clinging to hope after she was spared from a scheduled execution on Monday evening. The 37-year-old from Weithaga, Kiharu in Murang'a County is currently on death row in an Asian country after being convicted of drug trafficking. Nduta was arrested in July 2023 with 2 kilograms of cocaine hidden in her belongings. She was convicted on March 6th, given 7 days to appeal, and was set for execution on Sunday night. However, nominated Member of Parliament Sabina Chege confirmed that President William Ruto intervened, delaying the execution. The president has reportedly been in close contact with Nduta's family as efforts to secure her repatriation continue.
Asanti sana Mr. President, kwa sababu mtoto wako wangu hakuuliwa, umlete huku Kenya. Asanti sana, nitafurahi sana na watu wengi watafurahi.
Alitoka hapa Kenya akaenda Ethiopia na basi, akafikanga huko Ethiopia. Kufika huko alikaa 10 days. Kukakaa tena, walikuwa wasichana wawili. Nduta akaambiwa, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka. Vile siku yake ilifika ya kutoka, aliniambia, wambo wetu, nimenunuliwa bag, nimeambiwa yangu ni ndogo na pia ni mzee. So akaambiwa, akanunuliwa sasa, akaambiwa toa nguo zako uweke kwa hii bag ingine.
Tunakuomba umwambie sio vizuri kwenda akishikania na watu wengine kwa barabara, watu ambao hawajui, watu ambao hawakuwa nao katika safari yake, sababu Nduta hicho ndicho kilichompeleka mpaka pali amefikia.
There's a lot of diplomacy and a lot of communication going on, but the best bit of it is that Nduta is not going to be hanged now. There's a lot of talk going on, and very soon the government will give its position once the negotiations are done. So at this point, what I would like to say is that we thank His Excellency the President and the government and all the government officials who have liaised with the Vietnam government to make sure that our daughter was not hanged.
All right, it's a